Kukusanya maoni, walipeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amiri Jeshi Mkuu akatoa maelekezo utekelezaji uanze. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunakagua ni pamoja na yale mapendekezo. Kama mnakumbuka, walisema kwamba jeshi la polisi liweke mikakati ya kuweza kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tunakagua namna gani wao wanatekeleza falsafa yetu ya polisi jamii ambayo ndio nguzo kuu ya kuweza kushirikisha polisi na wananchi katika kukagua, kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tunakagua namna gani mikoa hii imeeneza falsafa ya polisi jamii na miradi yake. Kama mnavyokumbuka, kuna polisi kata. Polisi kata mfano mkoa huu wa Mbeya, kata zote zina wakaguzi wa kata ambao wanatoa elimu kwa wananchi ili waweze kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini pia walielekeza tuanze matumizi ya TEHAMA. Tayari mifumo mbalimbali imeshaanzishwa ikiwepo e-office, lakini pia ule wa haki jinai kwamba jalada likifunguliwa pale chumba cha mashtaka au wengine wamezoea CRO, basi waweze kusomana. Yani jalada likifunguliwa makao makuu waone, lakini pia mkurugenzi wa mashtaka aweze kuona ile jalada anavyotumiwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya bado tutakuwa na ile dhana yetu ya kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa na tunahakikisha wale wahalifu wote ambao wanasumbua jamii, sisi tunaendelea kupambana nao kama ambavyo tumeweza kupambana mwaka 2023, basi na mwaka 2024 kuanzia Januari mpaka tutakapofikia Disemba, tunahakikisha kwamba wale wote ambao watahusika katika uhalifu, sisi jeshi la polisi kupitia vikosi vyetu tulivyonavyo katika mkoa wetu vitahusika kwenda kuwasaka au wahalifu ili tuweze kuwafikisha kwenye mkondo wa sheria. Lakini kikubwa ni waombe wananchi ushirikiano wao kama walivyoonyesha ushirikiano mwaka 2023, basi na mwaka 2024 waweze kuonyesha ushirikiano huo kwa kutupa taarifa za wahalifu ili sisi tuweze kuwawahi wale wahalifu mapema kabla hawajaleta madhara makubwa. Lakini naamini kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanya kazi na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana na kuliamini jeshi la polisi. Yapo maeneo ambayo bado yanahitaji kupata elimu hii ya polisi jamii ili watu waweze kutambua uhalifu ukoje na wahalifu ni nani. Sisi tutapeleka hii elimu kwenye maeneo hayo, na naamini kwa sababu tumekwisha jipanga na wakaguzi wa kata wote kwenye hizi kata 179, ni kata chache tu ambazo hazina wakaguzi rasmi.